Akizungumza mara baada ya kusaini kitabu cha maombolezo katika viwanja vya Karimjee, Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Kikwete amesema kifo cha hayati Magufuli hakikutarajiwa, hasa wakati huu ambapo taifa lilimhitaji, na kuwasihi Watanzania kudumisha mema aliyoyaasisi kwa maslahi ya taifa.
Kwa umoja wa taifa letu, kwa mshikamano wa Tanzania na kwa amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu ana shani yake, Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Mwanadamu anapanga, lakini Mwenyezi Mungu.
Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi naye amefika katika viwanja vya Karimjee na kusaini kitabu cha maombolezo akifuatiwa na aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Gharib Bilali, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma pamoja na mkurugenzi wa mashtaka Biswalo Mganga. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai naye pia amefika kusaini kitabu hicho akifuatiwa na Spika wa Baraza la Wawakilishi la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Zuberi Ali Maulidi, ambaye amesema kuwa hayati Magufuli katika kipindi kifupi cha uongozi wake amefanya mambo mengi yatakayosalia kuwa historia katika taifa la Tanzania.
Kamweka katika muhula mmoja tu wa miaka 5, lakini yaliyofanyika ni sawa na yaliyofanywa pengine na viongozi waliopita ukiwachanganya kwa pamoja. Kazi ilikuwa kubwa na ilikuwa na mitihani mingi sana, na aliibeba kwa niaba yetu. Sisi tulikuwa hatufanyi kitu, lakini yeye alikuwa anachukua maamuzi kwa niaba yetu, kwa sababu tulikuwa tunategemea mengi sana kutoka kwake. Unajua, katika kipindi hiki ambacho alikuwa anamalizia tena muhula wake wa pili, ikiwa huu wa mwanzo aliweza kufanya hivi, basi tulitegemea pengine angeweza kufanya maradufu hata mara tatu ya kile alichokifanya katika kipindi cha kwanza.
Aidha, mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini nao wameungana na Watanzania kuomboleza kifo cha hayati Dr. Magufuli kwa kusaini kitabu cha maombolezo, ambapo baadhi yao wamemwelezea kuwa katika uhai wake hayati Magufuli alitamani kuiona Tanzania inayojitegemea kiuchumi na watu wake kuondokana na umasikini. Kadhalika, mbali na viongozi wastaafu pamoja na viongozi waandamizi wa serikali, wananchi wa kada mbalimbali wamejitokeza kwa wingi kusaini kitabu cha maombolezo na kumwelezea hayati Magufuli kuwa alikuwa kiongozi aliyeweka maslahi ya nchi mbele kwa manufaa ya Watanzania.
Alikuwa sio kiongozi, alikuwa kiongozi ambapo sio wa hapa peke yake, alikuwa kiongozi anafahamika Afrika mzima, dunia mzima na mpaka nchini kwetu Burundi. Msiba umeikuza kila mtu.
Mazishi ya hayati Dr. John Magufuli yatafanyika Machi 26 mwaka 2021 wilaya ya Chato mkoani Geita. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.